Kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Yusuf Hassan Idi wametoa ushauri huo mara baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa ghala la kuhifadhia chakula na nafaka katika kituo cha kilimo Ole Dodeani na kuelezea kutoridhishwa na hatua iliyofikiwa tangu kuanza ujenzi huo. Wamesema serikali inategemea kuona thamani ya pesa inayotumika katika mradi huo ni ishara mojawapo ya kuwainua wakulima, lakini kuchelewa kwake kunapangua mipango ya serikali katika kukuza uchumi wake.
Tujifunze sana kwa kupitia mradi huu, na hasa wakati wa kufanya selection ya hawa wakandarasi. Yaani tuwe makini sana, tusirizike na document ambazo wanatuwasilishia. Lazima ile due diligence ifanyike. Muda huu tunaambiwa jengo lilikuwa linapakwa rangi, si tumefahamiana? Lishapauliwa, lishapigwa plasta kwenye rangi, lakini utakuta bado kabisa.
Msimamizi wa majengo kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Ndugu Ali Makame Saidi, ameielezea kamati kuwa licha ya juhudi za usimamizi na ufuatiliaji kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa, lakini hadi sasa utekelezaji wa mradi huo unakadiriwa kuwa asilimia 40, ambapo ulitakiwa uwe umefikia sio chini ya asilimia 75 ya utekelezaji.
Mpaka kufikia leo ulitakiwa umefikia sio chini ya asilimia 75 ya utekelezaji. Juhudi mbalimbali za usimamizi na ufuatiliaji zimefanyika ili kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa, lakini hadi sasa utekelezaji wa mradi unakadiriwa kuwa ni asilimia 40.
Maeneo mengine yaliyotembelewa na kamati hiyo ni ziara katika mashamba darasa Gando na ziara katika wakala wa huduma za matrekta na dhana za kilimo. Zuhra Tip, ZCTV Habari.